Sakata la Diva na Niffer linaendelea kushika vichwa vingi vya habari hapa Tanzania kufuatia kile ambacho alikifanya mara baada ya kutokea kwa ajali ya kuporomoka kwa gorofa pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Diva na Niffer walichangisha michango kwa wananchi kinyume na sheria inavyowataka. Sheria inavyoongoza ni kwamba iko namba maalum ya serikali, lakini pia ipo akaunti maalum ya serikali kwa ajili ya kupokea michango mbalimbali ya wananchi. Lakini Diva pamoja na Niffer ilionekana wao wametumia nafasi zao katika jamii kuwalaghai watu na kuchangisha michango kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Sasa taarifa ambayo inaenea kwa sasa ni kwamba Niffer na Diva waandika barua za kuomba radhi. Mtangazaji maarufu wa Wasafi pamoja na mfanyabiashara Jennifer Jovin pamoja na Diva Malinzi wameandika ujumbe wa kuomba msamaha baada ya kukamatwa na jeshi la polisi kwa makosa waliyofanya. Wawili hao walikamatwa na kuhojiwa na polisi na hivi sasa wanaendelea kushikiliwa mahabusu wakiwa wanasubiria kupatiwa dhamana. Diva Malinzi mwenye umri wa miaka 36 na Jennifer Jovin mwenye umri wa miaka 25 wameandika ujumbe wa kuomba radhi kwa jamii wakikiri kufanya makosa hayo kwa kutokufahamu taratibu na kuahidi kutorudia tena. Katika ujumbe wao wameomba msamaha na kuahidi kuwa mabalozi wazuri kwa jamii, huku wakielezea kwamba wamesikitishwa na matukio hayo na wanatambua umuhimu wa kujifunza kutokana na makosa yao. Nitakusomea hizi hapa barua mbili. Barua ya kwanza ni ya Jennifer Jovin maarufu kama Niffer, lakini pia barua namba mbili ni Diva Gissele Malinzi, mtangazaji maarufu kutoka Wasafi FM. Ameandika Niffer: mimi Jennifer Jovin Biukwija naomba sana msamaha kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha pesa kwa wananchi kwa lengo la kuwasaidia mahitaji kwa waokoaji na rambirambi. Nimejifunza kuwa sikufuata taratibu sahihi, jambo ambalo limezua taharuki, na naahidi kuwa balozi mzuri wa masuala ya uchangishaji panapotokea tatizo, japo hatuombei. Naomba msamaha na niruhusiwe kuendelea na shughuli zangu za kijamii. Then nikaandika pale Jennifer Jovin Bilikuja. Then akasaini pale. Barua ya pili ni ya kwake Diva, yameandika: mimi Diva Gissele Malinzi naomba radhi kwa Watanzania na serikali kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha pesa nje ya utaratibu. Hivyo naomba mnisamehe. Hivyo naomba nipewe nafasi ya kuwa nje, kwani nilifanya hivyo kwa kutokufuata utaratibu na nia ilikuwa njema. Nimejifunza kutokana na makosa, nimejifunza na ninaahidi kutorudia kosa. Naomba serikali yangu tukufu inisamehe na naahidi kuwa balozi mzuri wa serikali panapotokea tatizo lolote. Then kaandika ninaomba radhi, kaandika pale Diva Gissele Malinzi, akaweka na sahihi yake pale. Bana, hii ni kufuatia tu ile habari ambayo inaenea kwa sasa, kwa sababu Diva pamoja na Niffer anashikiliwa na jeshi la polisi jijini Dar es Salaam kutokana na hichi ambacho alikifanya kuchangisha michango kutoka kwa wananchi kutokana na ile ajali ya kuporomoka kwa gorofa pale Kariakoo. Ukija pia kwa watu wengine, kuna watu baadhi ambao wamejitokeza pia kuungana na Watanzania kuombea msamaha Diva pamoja na Niffer. Nitaanza na Hassan Mwakinyo. Huyu hapa ni bondia maarufu kutoka Tanzania ambaye pia yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe kuonesha tu kwamba anaombea msamaha Diva pamoja na Niffer. Ameandika, ndugu zanguni, tujifunzeni kuwa kitu kimoja, hasa linapokuja suala linaloweza kugharimu maisha ya mtu. Maafa ya Kariakoo kila mtu ameguswa kwa namna yake. Mfano wa Niffer. Alichofanya yeye ni kutumia nguvu yake ya ushawishi kuchangisha watu, uchangishaji ambao sidhani kama kuna yeyote kati yetu angechangisha angefikia kiasi alichokipata yeye. Siko hapa kutetea makosa yake, lakini pia asigeuke kuwa mfano mbaya kwa kila mtu kufuatia kauli aliyoitoa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hata angesifiwa na serikali bado tungesema awe mfano wa kuigwa. Kwa wengine dada amethubutu pakubwa, na hata akihukumiwa Bado hiyo hela haitarudishwa kwa waliotuma, bali itasaidia kweli kwa waathirika na vyombo vyetu vya habari pamoja na kazi yenu pia mnapaswa muwe na busara za kuyapima mambo kabla ya kuyasema. Imenisikitisha kuona kila kipindi wake na waume wanajadili kuhusu stori yake katika namna ya kuchochea maamuzi mabaya yafanyike juu ya kile kinachoonekana sio sawa. So sad, sijui wema wa mtu wa kweli unakuja kwa sura ipi. Hivi ndivyo ambavyo ameandika Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo yeye anaonekana pia kuwatetea Diva pamoja na Niffer, lakini amemtolea mfano Niffer kutokana tu na kile ambacho kinaendelea kwa sasa, wanashikiliwa na jeshi la polisi. Mtu mwingine bana ni Steve Nyerere. Steve Nyerere pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka hapa barua zote mbili ambazo nimekusomea, barua ya Niffer pamoja na barua ya Diva. Then ameandika mstaafu, tuna watoto majumbani wanatukosea sana, lakini siku ya mwisho ni watoto wetu, na pindi mtoto anapoomba radhi akajua makosa yake basi husamehewa. Kwa maandiko haya ya dada zetu, basi mimi kama Steve Nyerere naomba wasamehewe, maana kugundua kosa na kukubali kosa na kuomba msamaha ni jambo jema sana. Naomba sana sana hata wale maadui zao, naomba muwasamehe hawa vijana, wamejifunza, wasamehewe tu. Hivi ndivyo ambavyo ameandika Steven Nyerere pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna jamaa amekuja kucomment, ameandika we baba una mdomo wewe. Jana si ulikuwa unakoleza chumvi, tulia wajipambanie. Mwingine ameandika binti Malinzi anadharau sana, kaamua kutupa tabu wasomaji. Huyu ndo mwingine ameandika hivyo, anaudiskasi mwandiko wa Diva. Mwingine ameandika huna baya, Niffer kazi iendelee. Mwingine ameandika punguza ujuaji. Jana umemsema sana mtoto wa watu, eti leo ndo unajifanya kuombea msamaha. Huyu mwingine anamuuliza hivyo Steve Nyerere. Maoni yako ni nini pia kufuatia taarifa hii? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasta na hii ni news update kutoka hapa VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.